Mnakumbuka ile ajali iliyotokea kipindi kile?
Yeah.
Wote si tunakumbuka aliwapoteza madansa wenzake wale.
Ilikuwa Tanga ile, sure.
Ehe. Watu wakawa wanasema mwamba ameenda kutoa nini?
Kafara.
Kafara. Unajua mambo alikuwa ni mengi. Hata kwenye comment zingine watu wanasema kwamba inawezekana ile ajali
Imetengenezwa.
haikutokea kwamba Mungu kapanga, ila binadamu, mkono wa mtu ndio umeingia kati. Utajiri wa Chino aliopata hivi karibuni baada ya kuonekana kwenye muziki na kutoa ngoma zake 4 tu, amepata utajiri huu, basi kuna mkono
Kwa show gani? Kwa show gani?
basi kuna
Ila Chino anapiga show.
Eh?
anafanya show Chino.
Ah, kwa show, kwa shingapi jipu? Umeliona ile jipu? Umeiona hiyo nyumba?
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, mimi nimeweka naye karibu.
Ehe. Ehe.
Sio chini ya milioni 4.
Jipu.
Na Chino, yeah.
Show. Oh.
Chino alikuwa
Oh.
Ameset hiyo standard, eh?
anazunguka kwa wiki. Yeah, kwa wiki alikuwa anaweza kafanya show mara 5 au mara 4.
Yeah. Ah,
Kwa hiyo
Bado
nanikumbusha mstari.
basi
mimi hajani.
Na kuna sehemu
inawezekana.
Yeah, it's
zingine,
Ah, kuwezekana
possible.
kuna sehemu zingine alikuwa anafanya show mara 2.
uongo.
Yeah.
Tunda mwenyewe anatikisa kichwa.
Akienda mfano Tunda kama imuingia
Huyu anasemaje?
Yeah.
Mimi niko pamoja na Tunda.
akilini.
Niko pamoja.
Naombeni nisome kwanza comment.
Eh.
Okay.
Huyu anaitwa Nifa anasema halali na nyoka kweli kweli. Unaelewa halali na nyoka kweli kweli?
Halali na nyogo. Ehe.
Yaani kwamba Chino halali na nyoka kweli? Sijui unanielewa.
Eh.
Huyu wa pili akasema Chino ananichanganya sana yani.
Yuko simple.
Eh.
Hata kuvuruga.
Comment imepita. Anasema Chino ananichanganya sana. Najikuta natamani tu kuwa kama yeye. Mwingine akasema alafu ndio mnamuongelea eti Chino vizuri kumbe handsome hivi. Mwingine akasema katoa kafara dansi wake na mshikaji wake, hiyo inalipa. Huyu anaitwa Christopher JR. Mwingine anasema maisha haya ya mtandaoni yasiwape shida.
Sure.
Pengine labda kuna vitu vimehusika. Sasa kutokana na hizi comments zilikuwa ni nyingi, wanamuaccuse Chino amepita kwenye mambo ya ushirikina, kutoa kafara wenzie ili mradi tu aweze kupata huu utajiri wa muda mfupi. Mimi nikaona isiwe tabu. Na ukizingatia kwamba zile gari mbili zilivyopostiwa, Chino aliweka waraka mrefu sana, watu wakiwa wanamuaccuse kwamba yeye mwenyewe ni mchawi ama ameingia kwenye imani za kishirikina. Sasa nimezungumza naye Chino, hiki ambacho alichokiandika imekuwaje? Yaliyomo yamo au inakuwaje kuwaje? Chino Wanaman, hello.
Yes, mambo.
Fresh tu, uko poa?
Niko poa.
Chino bwana, mimi nataka nikupe hongera maana unafanya vitu vikubwa sana kwenye mziki huu wa Bongo Flava, na nimeona umeshusha ndinga zako mbili umeziweka kwenye akaunti yako ya Instagram. Lakini Chino bwana, kwa nini umeandika waraka mrefu halafu unajiaminisha sana kwamba haupo kwenye imani potofu, mara wewe sio mchawi, mara unajituma? Yani umekuwa kama unajishtukia fulani hivi. Ushawahi kukutana na maneno ambayo watu wanakuambia wewe ni mchawi au unashiriki kwenye zile imani potofu?
Sasa kila siku watu wanajua hivi vitu, watu wanaongea vibaya. Baada ya kuongea mazuri, wanaongea mabaya. Sio nzuri hiyo, kwa sababu mimi ni mtu sasa hivi ambaye naangaliwa na vijana kibao. Vijana wengi wananiangalia, vijana wengi wanataka kuwa kama Chino. Na huyo Chino ni Chino kweli, ni Chino sahihi, ni Chino ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo kaamua kumsimamisha. Sio, unanielewa mamangu?
Yeah.
Ni Chino ambaye Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamua kuwashangaza na kuwafundisha vijana wengine wote kwamba inawezekana ukimwamini Mwenyezi Mungu, inawezekana pasipokuwa mlevi, pasipokuwa mwizi, pasipokuwa jambazi, pasipokuwa panyarodi, pasipokuwa mvuta bangi, pasipokuwa muuza madawa, pasipokuwa sio, unanielewa? Yaani mimi mwenyewe naelewa Mwenyezi Mungu kwa nini kanifanya nimekuwa hivi, kwa sababu nilikuwa nikiishi kwa kumuomba na kumwamini.
Nakuelewa.
Nilikuwa nikipitia mateso na kuvumilia na kuamini kwamba hili nao litapita kwa sababu Mungu niko naye. Unanielewa?
Yaani Chino, yale maneno umeandika kwa uchungu sana yani. Yaani nimeyasoma mpaka machozi yananitoka ese. Yaani yamenipa uchungu. Ushawahi kupata skendo nini? Watu wamesema wamekufumania kwa mganga.
Nakwambia for real, na hakuna mtu yoyote mwenye experience yoyote anaweza kujitokeza kuniambia nimemwona Chino kwa mganga, au mganga yote akajitokeza akaniambia mimi hapa ndo namtibia Chino, au mtu yoyote wa kwenye sehemu yoyote ambayo isiyokuwa sahihi yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu au serikali akajitokeza na kusema mimi ndo nafanya naye Chino kitu fulani. Hakuna, na 100%. Na kama yupo ajitokeze, kuliko watu kuropoka kila siku vitu ambavyo sio vizuri.
E bwana, ili zito kuliko. Haujawahi kwenda kwa mganga Chino. Haujawahi kuonekana kwa mganga.
Haujawahi kumpata mtu akakushawishi uende kwa mganga, lakini haya maneno mbona umechukia namna ile? Yaani unaonekana umekwazika, umechukia mpaka umechapisha lile bango.
Nimechukia hili kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo vinapotesha vijana. Mimi ni mtu ambaye nataka naamini Mwenyezi Mungu ameniweka kwa ajili ya vijana wenzangu, na ndio maana tunaona katika mitikasi najitahidi sana kupambana na kujiunga na kuorganize na vijana wenzangu. So unanielewa? Mimi ukiangalia kuanzia meneja yangu kijana, rafiki zangu kijana, black wangu kijana, sijui style wenyewe wanasema nini style ni kijana.
Stylish.
Yaani mimi nimezungukwa na vijana wenzangu na ambao ndo tunafanya kazi pamoja na tunaishi. Unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ile tunajifunza kwa vijana wengine kwamba hata vijana mnaweza mkashirikiana kama vijana na mkafanikiwa. Yaani kila kitu mkafanya wote ni vijana na mkafanikiwa na bila kugombana na bila kuona kitu chochote.
Bwana Chino kakataa kujaa kwenye mfumo. Yaani Chino mbona haujai kwenye mfumo? Sijui unanielewa? Unazunguka zunguka sana. Yaani kama kuna kakitu hapo unakaficha. Hivi ni wakina nani ambao wanaopotosha? Eh? Yaani hawa watu ni wakina nani?
Inatokea watu wanakuwa wanapotosha,
Wanapotosha? Wanapotoshaje sasa?
wanaongea vitu ambavyo si vizuri, wanakuwa wanarudisha katika njia za shetani. Na naamini hizi ni nguvu za shetani kujaribu kuharibu kile ambacho Mwenyezi Mungu amekitengeneza kwa ajili ya viumbe wake wengine. Unanielewa?
Nakuelewa na
So nakemea vitu vyote vibaya ambavyo vinasadikika nimevifanya au navifanya sio vizuri, na naomba Mwenyezi Mungu awaumbue na awanyooshe. Ushanielewa? Sijui hawa watu wote ambao wanajihusisha na yoyote ambaye anajihusisha na hili ambayo anatokea.
Endelea kushiriki pesa chap chap, nafasi ni kwako kuendelea kuokota maokoto ukiwa unatumia Airtel Money. Bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli, lipa bili. Ukichagua namba 5 utachagua namba 6, kisha utaweka namba 1, utachagua namba 41 kiasi 1000. Kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo, utaweka namba yako ya siri, muamala unatoka. Anayetumia Halotel nyota 150 nyota 88 alama ya reli, lipa bili kwa kuchagua namba 4, utachagua namba 4 tena hiyo hiyo, utaweka namba ya kampuni 92 92 96, utaweka namba ya kumbukumbu 333 au neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, utaweka namba yako ya siri, muamala unatoka kabisa.
Yeah.
Very easy.
Bana aje bana hii situation ya Chino bado unaifikiria hapa,
Unaweza ukapata hiyo mikwanja, yeah, Codex, yeah.
Yaani ina maana huyo Mungu, yani huyo Mungu yeye anamuomba Mungu anampa jipu.
ikanikumbusha. Sawa, ikanikumbusha
Anamwomba Mungu anampa V8.
V8.
Sisi wengine tunamwomba Mungu yupi?
Sisi ina maana sisi tuna Mungu yupi?
tumalizeni, ikanikumbusha mstari mmoja wa mwanetu Bunaya anasemaje?
Mimi aliishi.
Bwana wanangwe, kweli pombe sio sigara. Si tumesizi Chino na move kama masiara.
Mimi hapo bado bwana.
Barida, hata mimi nasisitiza tutuombe Mungu bwana.
Yeah. Hakika.
Kwa sababu usipoamini hapo unaona kuamini nini sasa?
Sio kuomba tu Mungu, sio kuomba tu Mungu.
Jipu.
Unamwomba Mungu na unafanya kazi kwa bidii, sio kufanya
Yeah.
Nyimbo 4 jipu.
kazi kwa bidii.
Sababu kama upigi kazi unaweza ukapewa jipu la paja.
Sawa, mimi namuomba Mungu nyimbo 4 jipu.
Kama upigi kazi unapewa jipu la kwapa.
Bana Barida, so kuna mkwanja unaendelea kutoka kupitia pesa chap chap.
Oyo Mungu.
Cheza sasa hivi ili uweze kupata hiyo pesa ambazo Zara Shabani amekwambia. Tuko live YouTube ya Bongo FM.
Yeah.
Jackson
Yeah.
Tauponza.
anasema fundi Cheleani anasema Cheleani ya furaha yangu leo, naomba mgeni wetu.